Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa miongoni mwa habari kubwa kabisa ambayo inazungumzwa hivi sasa ni ishu ya mbunge wa jimbo la Tarime Mjini anaitwa Esther Matiko pamoja na mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe kukosa dhamana mapema hiyo jana na kuendelea kubaki rumande mpaka hii leo ambapo tutapewa taarifa kamili. Na kufuatia kuweko kwa taarifa za waheshimiwa hawa kukosa dhamana, basi viongozi mbalimbali wa kisiasa wamekuwa wakitumia mitandao yao ya kijamii kwa ajili ya kutweet na kuweza kutoa jumbe mbalimbali. Nitaanza na mtu mmoja anaitwa Godbless Lema. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini. Ana tweet kwamba walivunja Bilcanas, biashara zako, wakaharibu mashamba Moshi, Morogoro, wamewapa kesi wabunge na wengine kupigwa risasi, wakanunua madiwani. Wabunge wamekutesa sana sasa huko rumande, lakini umekataa kupiga magoti. Unastahili heshima ya uvumilivu na ujasiri. Mungu akubariki Mheshimiwa Mbowe. Lema ana tweet kwamba walivunja Bilcanas, biashara zako, wakaharibu mashamba Moshi, Morogoro, wamewapa kesi wabunge na wengine kupigwa risasi, wakanunua madiwani. Wabunge wamekutesa sana huko rumande, lakini umekataa kupiga magoti. Unastahili heshima ya uvumilivu na ujasiri. Mungu akubariki Mheshimiwa Mbowe. Alafu kama hiyo haitoshi, mwingine aliweza kutweet ni mbunge wa CHADEMA humo anaitwa John HECHE, anasema kwamba walianza kuharibu biashara zako, wakabomoa Bilcanas, wakaharibu mashamba yako kuanzia Morogoro mpaka Machame. Leo wanaagiza tufungwe sisi. Tufungwe sio kwa sababu tuna makosa, bali kwa sababu tunasema wasioyataka kusikia. Uimara wako na uongozi makini unawasumbua, tutavuka na tutashinda. John HECHE ana tweet, walianza kuharibu biashara zako, wakabomoa Bilcanas, wakaharibu mashamba yako kuanzia Morogoro mpaka Machame. Leo wanaagiza tufungwe, sio kwa sababu tuna makosa, bali kwa sababu tunasema wasioyataka kusikia. Uimara wako na uongozi makini unawasumbua, tutavuka na kushinda. Sawa, eh? Tweet ya mbunge wa pili kutoka CHADEMA Lema pamoja na John HECHE. Alafu mwingine ni mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA Taifa, wanaita Bavicha, eh? Yeye anaitwa Patrick Sosopi. Patrick Sosopi ana tweet kwamba ametweet alafu akaipeleka kwenye Instagram, anasema Mahakama Kuu Kisutu imefanya jambo la ajabu sana. Inawezaje kupeleka faili bila hukumu? Yaani kesi ya msingi haiwezi kusikilizwa kwa makusudi. Wameona wabaki na huku ile kesi ili kesi ipigwe danadana. Huu muhimili wa mahakama katika level za chini inaonyesha umeshaingiliwa na bado anasema umeshaingiliwa bado hatutaki kuamini, kwa sababu kama mahakama haitatenda haki, japo kuna mazingira yanaonyesha muhimili wa mahakama kuingiliwa na muhimili wa serikali kwa kauli za ajabu ajabu za mtukufu Johnny. Bado tuna imani kwa mahakama kama wanataka kuwa chanzo machafuko ya nchi, wafuate kauli ya rais. Kesi imeahirishwa mpaka kesho saa 2 asubuhi. Nasema kwamba anaitwa Patrick Sosopi. Patrick Sosopi anasema kwamba Mahakama Kuu imefanya jambo la aibu sana. Inawezaje kupeleka faili bila hukumu? Yani kesi ya msingi haiwezi kusikilizwa kwa makusudi. Wameona wabaki na huku, nadhani amekuwa anamaanisha hukumu, ili kesi ipigwe danadana. Huu muhimili wa mahakama katika level za chini inaonyesha umeshaingiliwa bado. Hatutaki kuamini kwa sababu kama mahakama haitatenda haki, japo kuna mazingira yanaonyesha muhimili wa mahakama kuingiliwa na muhimili wa serikali kwa kauli za ajabu ajabu za mtukufu Johnny, bado tuna imani kwa mahakama, na kama wanataka kuwa chanzo machafuko ya nchi, wafuate kauli ya rais. Kesi imeahirishwa mpaka kesho saa 2 asubuhi, akiwa anamaanisha leo saa 2 asubuhi. Lakini huyu Patrick Sosopi nikwambia ni mwenyekiti wa vijana CHADEMA Taifa, alichukua sehemu tu ya habari ambayo ilichapishwa na gazeti la Nipashe iliyoandika kwamba Jaji Sam Rumanyika asimamisha shughuli za kuendesha kesi inayomkabili Freeman Mbowe na Esther Matiko na kupiga simu kwa karani na mahakama hakimu wa mahakama hakimu mkazi Kisutu kuamuru mara moja apelekee mwenendo wa uamuzi wa kufutiwa dhamana Kwa washtakiwa hao ili rufaa iweze kusikilizwa. Sawa bwana, aliweka hiyo taarifa kama inavyoonekana hapo. Lakini kama hiyo haitoshi, wengi mnamkumbuka, anaitwa Lazaro Nyalandu. Huyu alikuwa ni mbunge wa pale Singida Kaskazini akitokea Chama cha Mapinduzi CCM, lakini akajiuzulu na kisha kutumikia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Na ametweet kwamba muhimili wa serikali hauna mamlaka ya kisheria juu ya muhimili wa mahakama. Vitisho havijengi taifa lenye adili, bali huleta hofu na kuoneana. Watanzania wote tunaamini Mahakama Kuu Tanzania itampa dhamana anayostahili kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Muhimili wa serikali hauna mamlaka ya kisheria juu ya muhimili wa mahakama. Vitisho havijengi taifa lenye adili, bali huleta hofu na kuoneana. Watanzania wote tunaamini Mahakama Kuu Tanzania itampa dhamana anayostahili kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe. Hizo ndo tweets na kadhaa za viongozi hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakitaka kiongozi wao huyo aweze kuachiwa kwa dhamana, kwa maana ya Freeman Mbowe pamoja na Esther Matiko. Lakini kumbuka kwamba kuliibuka tafrani kubwa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam mara baada ya wanachama na wafuasi wa CHADEMA kugombania kuingia mahakamani kusikiliza rufaa ya dhamana ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na mweka hazina wa baraza la wanawake BAWACHA wa chama hicho anaitwa Esther Matiko ambaye pia ni mbunge wa Tarime mjini pale. Mamia kwa mamia ya viongozi, wanachama na wafuasi wa CHADEMA na vyama rafiki pia walifurika katika mahakama ile kwa ajili ya kusikiliza hiyo dhamana ambayo pia Mbowe na Matiko walikosa, na hatua zaidi zitafuatia mapema hii leo. Wako viongozi kadhaa ambao wanatoka vyama vyao vingine ambao wameweza kujumuika na CHADEMA pale, lakini mbali na katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe, naibu katibu mkuu wa CHADEMA Bara John Mnyika, wabunge na madiwani walikuwepo wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo katika ngazi ama hatua ya kuweza kuangalia kama wangepata dhamana ama la. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.